Sisi hatufanyi haya matukio, hata viwanja hatujengi kwa ajili ya AFCON peke yake. Lifespan ya uwanja wa Arusha ni zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo utakuwepo baada ya AFCON mwakani. Kwa hiyo hata wanaojenga hoteli wakiilenga AFCON 2027 wasikate tamaa, hata kama hazitakuwa tayari bado. Yani hapa kama ni gari ndio limewaka hivi ninavyokuambia, tumeshabidi, tumeomba tuwe wenyeji wa All African Games nadhani ya 2028 kama sikosei.
Yeah.
Huko tunakokwenda na sisi tutaanza kuomba kuwa wenyeji wa kombe la dunia. Unajua ukishakuwa na uwanja shekhe, ni sawa na wewe ukipeleka barabara ya lami Kaliua, magari yatakuja tu, si ndio? Kwa hiyo sisi hapa tukishafanikiwa tukajenga uwanja wa Benjamin Mkapa, umeisha.
Ndio, ni kweli.
Uwanja wa Fumba, Mheshimiwa Rais Mwinyi kule anaukimbiza kweli kweli. Uwanja wa Arusha, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mpunga mezani. Yaani ule uwanja unajengwa hakuna deni hata senti moja. Unakwisha na wenyewe, tuko asilimia saizi karibu 80. Tubakiza asilimia 20. Ukienda kule saizi wanapiga mapaa muda wote, nadhani baada ya mwezi mmoja wanaanza kufunga viti na nyasi tayari zimepandwa. Tukikamilisha uwanja wa Dodoma, tutakuwa tuna viwanja vingapi vikubwa vyenye CAF category 4? Tutakuwa tuna Benjamin Mkapa, tuna Arusha Stadium, tuna Dodoma Stadium, tutakuwa na Fumba Stadium. Ukiwa na viwanja vinne vyenye capacity ya zaidi ya 30,000, ukaongeza vingine vya 20 ambayo tayari tuna amani, tuna uhuru, sisi peke yetu tunaweza kuwa wenyeji wa AFCON peke yetu bila kuwa na mpambe. Na niwape siri, hata hii AFCON yenyewe mwakani sisi ndo tuliomba, mjue. Unajua watu wasijizime data, sisi ndo tuliomba, tulijiamini kwamba tunaweza tukawa wenyeji wa AFCON, lakini baadaye tukasema hebu twende na majirani zetu. Kwa hiyo tunaweza kuwa wenyeji wa AFCON sisi peke yetu in the next 2 years. Mheshimiwa Rais ameshaanza kusema tuanze kujiandaa kujenga uwanja mkubwa Mwanza. Na unajua Mwanza hatuwezi kujenga 30,000. Unajua Mwanza ni mkoa una namba 2 kwa idadi kubwa ya watu.
Population. Yes.
Kwa pale kama tunajenga tunapiga kitu cha 60, tumepungua sana 45. Ushanielewa? Maana yake tutakuwa tuna uwanja unao qualify kwa opening ya World Cup, kwa opening ya AFCON. Tukishajenga uwanja wa Mwanza, tukaja tukapiga kitu Mbeya, babu imeisha hiyo.